Kukatika katika kwa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu yawezekana labda wakati mwingine umeme unakatika nje ya mipango yao watu wa wizara. Labda walikuwa na mpango fulani au wanataka kunusuru jambo fulani. Lakini kwa mfano kutakuta kuna mechi imetangazwa Simba na Yanga, inajulikana itacheza siku 10 mbele. Mtu amenunua kifurushi chake, amejitangaza pale mtaani, labda na kibanda chake ubandaumiza, labda amenunua vinywaji, mtu ana baa, watu wanaenda kuangalia mpira kwa sababu kile ni chanzo chake cha mapato. Lakini utakuta TANESCO na wanajua hilo jambo na wanajua kabisa watani wa jadi wanapocheza au mechi yote inapochezwa, Watanzania hicho ndio kiburudiko chao wanakifurahia. Lakini utakuta TANESCO siku hiyo hiyo ndio wanakata umeme. Hata kama basi hilo jambo liko nje ya uwezo wenu, mlishindwa kukata hata jana tu, mwavumilie jana na juzi, muache leo furaha yao iweze kutekelezeka. Kwa wakati mwingine huko mtaani kuna notion ambayo inaonekana kwamba wako baadhi ya vigogo wa serikali ambao wanafanya biashara za generator. Sasa wakati mwingine unapokuwa ni siku ya mechi au siku ya tukio muhimu, umeme unapokatwa, kwa hiyo inaonekana kwamba wale vigogo wa serikali wanaongea na watu huko ndani TANESCO kwamba kateni umeme ili labda tuuze mafuta sana, tufanyeje, kama ambavyo amesema Mheshimiwa Jacqueline. Wakati mwingine wananchi hawaelewi, hawataki kusikia mambo mengi. Wao wananchi wanachotaka ni kuona ni umeme. Leo ni siku ya mpira wa Simba na Yanga, tuangalie mpira. Sasa mtu amekusanya watu chumba cha kutosha, anajua leo atapata 200,000, alipe ada ya mtoto wake, TANESCO anakata umeme. Na unajua kabisa watu mpira wanapenda. Kwa hiyo utakuta tunazua taharuki kwenye jamii, watu wanaendelea kuitukana serikali, wataendelea kuisema vibaya Wizara ya Nishati. Kwa sisi tuombe muangalie na matukio. Sisi tunaamini kwamba mnaweza mkajipanga hivyo kwamba leo labda tukataka mtoe taarifa kama ambavyo wao mnatoa kwenye nyakati zingine. Toeni taarifa, lakini mnakatakata umeme kupitiliza hata kwenye matukio ambayo ni ya muhimu mnakata umeme. Kiukweli hata mimi jambo hili huwa linanikera. Unakuwa umekaa hapo na wananchi, sasa mheshimiwa, hebu ona. Sasa mbona wanakata umeme? Kwa kweli linatukera. Tunaomba siku za mechi ya Simba na Yanga msiwe mnakata umeme ili tuweze kufurahia.